Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Watu ambao wanataka ufafanuzi kwenye kifungu hiki. Tutaanza na Mheshimiwa Oscar Mukasa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi hoja yangu nataka commitment ya serikali tena ya muda mfupi ya kufanya mapitio ya sera ya lishe, kwa sababu imepitwa na wakati, lakini pia haijumuishi sekta zote kwenye kupambana na utapiamlo na mambo mengine yanayoendana na lishe. Na utakumbuka kwenye mchango wangu nilitoa takwimu hapa zinaonyesha kwamba kwenye risk factors vya visababishi vya vifo na ulemavu, malnutrition ndio inaongoza, pamoja na kwamba tunafanya vizuri sana kwingine. Na nakusudia kushika shilingi mshahara wa waziri endapo sitapata maelezo ya kuridhisha.
Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Oscar Mukasa, na kwa kweli nakubaliana na hoja yake, lakini ningemwomba Mheshimiwa Oscar Mukasa, kwa kuwa sasa hivi wizara inatengeneza sera mpya ya afya, kwa sababu tumekuwa na masera mengi, lakini mwisho wa siku utekelezaji unakuwa mzuri, umekuwa sio mzuri. Kwa hiyo tumekubaliana tuwe na single health care policy ya Tanzania, lakini tutaweka specific chapter kwa ajili ya masuala ya lishe. Lakini sasa itakapokuja kwenye utekelezaji, Mheshimiwa Mukasa, naomba tu ukubaliane na mimi kwamba kwanza tayari kuna mkakati multi-sectoral national strategy ya kuboresha hali ya lishe. Kwa hiyo mimi badala ya kutengeneza sera tu ya lishe, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu lishe pia ni jambo lina mtambuka, linahusisha sekta nyingi. Kwa hiyo kwenye sekta ya afya tutengeneze hiyo policy statement kuhusu lishe, lakini tutakuja sasa na mkakati wa kitaifa ambao utakuwa ni multisectoral wa kuweza kuaddress masuala ya lishe. Lakini nakubaliana na yeye kwamba kwa kweli kiwango cha lishe nchini kwetu hasa kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito hakiko vizuri, kwa hiyo tunahitaji kuongeza jitihada.
Mheshimiwa Mukasa, naona umesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nafurahi utayari wa Mheshimiwa Waziri, lakini napata shida, tunapishana tena pale anaposema tuwe na sera moja ya afya ambayo na lishe ni sehemu mojawapo, hapo tunazua tatizo jingine.
Mheshimiwa Mukasa, katika hatua hii kama umekubaliana na maelezo ya Mheshimiwa Waziri utakuwa umekubaliana nayo. Kama hukukubaliana nayo unatoa hoja ili uungwe mkono.
Hoja ya kushika shilingi sikubaliana nayo Mheshimiwa.
Hoja haijaungwa mkono.
Imeungwa. Imeungwa Mheshimiwa.
Hoja imeungwa mkono. Waheshimiwa wabunge waendelee kusimama wanaotaka kuchangia kwenye hoja hii. Mheshimiwa Vulu. Mheshimiwa Kemi Lwota. Mheshimiwa Jituson. Mheshimiwa Shally Raymond na Mheshimiwa Kitandula na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi sina haja ya kushika shilingi ya Mheshimiwa Waziri, lakini hoja yangu ni kwamba hili swala la sera ni muhimu, na umuhimu wake ni kwamba Wizara ya Afya peke yake hawawezi wakalitekeleza peke yao kwa sababu ni swala mtambuka. Kuna haja ya kuunganisha na wizara nyingine, Wizara ya Maji, Wizara ya Afya yenyewe, TAMISEMI, Elimu, Kilimo, hata Wizara ya Kilimo pia na wenyewe wanapaswa wawepo. Kwa hiyo ningeomba swala hili kama itawezekana Lijumuishe wizara hizo zote na litengenezwe. Wizara ya Afya inaweza ikachukua 20%.
Kengele imegonga mheshimiwa. Sasa hatujajua unaunga mkono hoja ama huungi mkono hoja ya Mheshimiwa Mkasa. Neno moja tu.
Naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Mkasa, lakini si kwa maana ya kutoa shilingi ya waziri.
Mheshimiwa Vulu, kote ni kuunga mkono tu. Ukishasema unaunga mkono, unaunga mkono. Mheshimiwa Kemilembe Lwota.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Mkasa kwa sababu kiukweli kabisa swala la lishe ni swala muhimu sana katika nchi yetu na ni bomu ambalo tunatengeneza ambalo litakuja kuwa tatizo kubwa sana huko mbeleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu zinaonyesha nyanda za juu kusini ambako ndo kuna chakula kingi, lakini bado tuna tatizo kubwa sana kwenye utapiamlo. Na hili swala linaanzia kuanzia kina mama wajawazito mpaka umri wa miaka 5 ambao Mheshimiwa Waziri amelizungumzia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba Mheshimiwa Waziri isiwe chapter moja kwa sababu ni swala kubwa na ni swala mtambuka. Itengenezwe sera ambayo itasimamia lishe ya nchini kwetu. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, wakati tukiendelea na michango tujikumbushe tu sisi wenyewe michango yetu tunazungumza kana kwamba hii sera haiwezi kutengenezwa na Wizara ya Afya peke yake. Wakati tukijadili hapa ninavyosikiliza. Kwa hiyo hata tunaposema tunaunga mkono ile hoja ya kwamba kuwe na sera moja kwa ajili tu ya lishe, alafu waziri wa afya ndio aseme, manake mawaziri wote tunaowataja wote wakakae pamoja. Mheshimiwa Jituson.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Mukasa na ninaomba kwamba serikali iangalie kwa upana wake, na ni muhimu sasa huo muda aliyoomba yeye, alichoomba ni commitment kwamba badala ya kwenda kufuata utaratibu wa kawaida ambao utachukua muda mrefu, atupe muda maalum kwamba ndani ya muda fulani serikali itaweza kukaa na kuhakikisha wizara zote ambazo zinahusika katika swala hii zima ya lishe iweze kufanyiwa kazi, na hata kama itakuwa ni Wizara ya Afya itakuwa inasimamia jambo hilo, lakini wizara zote ambazo ni mtambuka ambayo zinashughulikia swala hilo wote wahusike kwa pamoja, kwa sababu ni tatizo kubwa kuliko mambo mengine yote. Kinga ni bora kuliko tiba. Ni vizuri tuwekeze kwenye kinga na wizara zote zihusike, gharama itakuwa ni ndogo kuliko huko tunakoelekea kwenye tiba. Kwa hiyo naunga mkono hoja yake ifanyiwe kazi haraka.
Mheshimiwa Shally Raymond.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Hili swala la lishe ni mtambuka, liko kilimo, liko elimu, liko TAMISEMI, liko kote, na taifa lijalo litakuwa na vyote vimedumaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hapa wote tulikuwa na lishe bora, ndio maana tuko namna hii. Na mbaya zaidi sasa, hiyo takwimu, asilimia ya watu ya watoto wa miaka 5, wa umri wa miaka 5 inafika asilimia 34 ya Tanzania katika data zile za mwaka 2015 2016. Sijaona hizi za karibuni za 2017 18. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama halitafanyiwa kazi mapema, tukisema tu ni sera ni sera na elimu kule hawana, watu hao lishe ni duni, hata walio darasani wanapelekewa uji tu na maharage bila chochote. Hivi kweli tutakuwa na taifa lenye nguvu? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo ni la haraka na dharura. Naomba kwa
Mheshimiwa Dunstan Kitandula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naungana na Mheshimiwa Mukasa kwamba ipo haja ya kuwa na a standalone policy ya lishe. Na sababu ni nini? Sababu ni kwamba jambo hili ni cross cutting, lakini tuna wasiwasi kwamba likiachwa hivi lilivyo, kwamba likaapia kama chapter moja tu kwenye sera jumuishi, linaweza kusababisha matatizo makubwa na maeneo mengine yakasahaulika, hasa tukizingatia kwamba intervention zinazotokana na sekta ya afya peke yake zina solve tatizo hili kwa 20% tu. 80% inatokana na maeneo mengine. Kwa hiyo ipo haja ya kulifikiria vizuri eneo hili.
Nadhani tunarudi pale pale. 20% ndio tunayoshikia mshahara leo, sio? 80%. Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa kulisemea hili vizuri, lakini niwapongeze sana waheshimiwa wabunge kwa kulizungumza jambo la lishe kama ni jambo la kipaumbele katika taifa letu. Lakini niwapongeze pia waheshimiwa wabunge, wameona kwamba jambo hili la lishe ni jambo mtambuka, si jambo ambalo linaweza likachukuliwa na sekta moja tu. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti tu nikuhakikishie kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu kama ofisi ambayo imepewa jukumu ya kuratibu sera zote katika taifa letu tayari imeshaliona jambo hili kama ni jambo la msingi kabisa, na ndio maana kwa kuanzia, ili kuzikutanisha sekta zote kwa pamoja, tayari Ofisi ya Waziri Mkuu imeshatengeneza mkakati wa kitaifa wa kupambana na tatizo la lishe nchini, ambalo mkakati huo unaunganisha sekta zote ikiwemo sekta ya afya, sekta ya kilimo na sekta nyinginezo. Namwelewa Mheshimiwa Oscar anaona katika wizara hii ya afya labda waziri ndio angefanya commitment, lakini akifanya commitment waziri wa afya peke yake kuwa na sera kwenye sekta ya afya haitatutoa kwenye tatizo ambalo tuko nalo. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge, sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu, waratibu wa sekta na waratibu wa mambo yote ambayo yanatakiwa kuratibiwa na sekta zote, tunalibeba jambo hili kama ni jambo la msingi ili tulifanyie kazi na kupata majibu ya pamoja kwa taifa zima. Kwa hali hiyo, nimuombe sana Mheshimiwa Oscar Mukasa, kwa sababu serikali inaona umuhimu wa lishe bora nchini na inatambua kufanya coordination ya sekta zote ili kutatua tatizo la lishe, amwachie Mheshimiwa Waziri shilingi yake, na sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tuendelee kuliratibu jambo hili, na mwisho wa siku tuwe na sera ambayo itasaidia kucoordinate sekta zote kupambana na tatizo la lishe nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Oscar Mukasa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru pia Mheshimiwa Ummy, Mheshimiwa Jenista na wachangiaji wengine wote, Mheshimiwa Kitandula na wengine. Amesema vizuri sana mwishoni hapa Mheshimiwa Jenista, ingawa hata Mheshimiwa Ummy amesema vizuri, yeye alikuwa anasema kwa upande wake wa sekta ya afya. Lakini nianze na mfano, ukimwi ni jambo mtambuka, sheria iko Wizara ya Afya, sera iko Ofisi ya Waziri Mkuu, na ndio maana tunafanya vizuri. Kwa hiyo nakubaliana na Mheshimiwa Jenista kwamba tupokee hiyo commitment, tukazungumze, tuone hii kuiweka kwenye sheria moja ya afya ukilinganisha na kuiweka kama jambo mtambuka, kwa pamoja tukubaliane tunatoka vipi. Kwa hiyo naiachia shilingi, naomba tuendelee, lakini serikali tuzungumze bado.
Asante sana. Nadhani Mheshimiwa Waziri wa Afya, hiyo haiondoi umuhimu wa kuweka vifungu mahususi vinavyohusu wizara yako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.